Nataka tufanye kitu kidogo ambacho kinaitwa chemsha ubongo. Kwa Kifaransa wanakiita question de reflexion. Kuhusu kiumbe hapa, mwanamke. Wanasema mwanamke aolewe na mwanaume ambaye ajimsikii. Bro, umeshawahi kumwahidi kwamba unataka kumwoa? Hapana, si ndio? Okay. Huyu hapa sio kwao, yupo kwenye ndoa na mimi ndio mume wake. Ina maana kwa tafsiri yao, ili yawe hapa kuna kitu kitamu ambacho amehisi kwangu. Nataka umuulize tu swali moja. Ni kitu gani ambacho ametaka kwako tena? Usiseme pesa, kwa sababu ungekuwa na pesa wewe usingejikuta hapa. Mimi nilimupa alichorizikia kuolewa na mimi. Ndoa nimemupa, pesa namupa na yuko hapa shahidi. Aya, wewe umekana katu katu kwamba hutomoa. Pesa sidhani kama unazo. Sasa akwambie ni kitu gani ambacho ametaka kwako. Labda anaonofia nitawafungulia humu mpaka pale ambapo atakupa majibu ni kitu gani ambacho anataka tena kwako. Walimwengu tujue.